Karibu kwa channel yetu ya Masifa Entertainment, mkiwa na Papa Masifa kutoka Uingereza. Leo sisi kama Masifa Entertainment, kama mnavyojua, kazi yetu ni kuwaletea yote ambayo yanaendelea kwenye entertainment. Na sisi baada ya kuona kimya cha muda mrefu, kwa sababu unajua mwaka huu James Yanguvu alitutangazia kwamba atakwenda kuachia kazi 4, na ndani ya kazi hizo tayari ameshaachia kazi moja ambayo ni Nimetengwa, na tunabaki tunamdai kama sisi tulivyosema Masifa Entertainment kazi yetu ni kuwaletea nyinyi, na tulisema nafikiri kama ulisikiliza tulivyoongea zamani, tulisema kwamba kama hajaachia kazi tutakwenda kumdai. So hapa kuna baki nyimbo kama Landanzela na Show Them na Yesu 7. So sisi tukaona kwamba tunaona baada ya kuona muda umekwenda, kuna baki kama ni miezi mitatu tumalize mwaka na kazi hizi zote hazitatoka. Tunataka tumpigie tujue ni kitu gani kinaendelea na kuona kimya cha muda mrefu. Ukitizama hapa toka achie kazi yake ya mwisho ni muda mrefu sana. Tutampigia tumsikie atasema nini kuhusu hilo. Tunajaribu kumtafuta James Yanguvu, tusikilize atatuambia nini kuhusu hayo ambayo yana tujue ni kitu gani kinaendelea kuhusu kazi zake.
Yeah, hello.
Hello mtumishi James Yanguvu, karibu tena kwenye Masifa Entertainment, kuna kupigia tukiwa kwenye studio hapa.
Mhm.
Kwanza sijui unaendeleaje na familia huku, mpo wazima?
Yeah, sisi wazima, labda huko mnaendeleaje na nyie?
Na sisi tunamshukuru Mungu. Sisi kukupigia ni kwa sababu ya kuona kimya cha muda mrefu, kwa kuwa kimya sana, na sisi kama kazi yetu kuwaletea mashabiki wetu kazi za mziki, na kuna wakati tuliongelea kuhusu mwaka huu ukatuambia kwamba utaachia nyimbo 4, na mashabiki sasa hivi wanadai nyimbo zao ambazo umetuahidi, na hii ikiwa Landanzela na Show Them Yesu 7. Tunaangalia sasa hivi kuna baki kama miezi mitatu sasa, hatujui je tutakwenda kuzipata hizi nyimbo tatu kwenye hizi miezi mitatu aidha itakuwaje? Ndio maana tumekupigia simu mtumishi.
Yeah, hiyo miezi mitatu na ndio hivyo nitaachia hizo ngoma tatu zote kwa hiyo miezi mitatu, na naweza nikaongeza na wimbo mwingine kwa sababu nakuwa nasubirisha sana kuwapatia wengine muda, kwa sababu sitaki kufanya competition katika huduma, kwa sababu kila mtu ana vyake anavyofikiriaga.
Ndio. Ndio.
Sawa, nakuwaga nataka kuachia ili wengine tusukume huduma za wengine mbele ili kuwapa moyo.
Ndio.
Yeah.
Ya, hiyo itakuwa vizuri sana. Sisi tulikuwa tunaona kimya muda mrefu na mwaka ndo tunakwenda kumaliza, na bado tuliahidi mashabiki kwamba tutadai nyimbo hizi, na ndio maana tumekupigia simu na umesema hapo tutakwenda kuzipata zote. Na wengine wanasema na kuuliza kwamba je, ni kimya chako kinasababishwa na kuingia kwenye ndoa? Ina ukweli?
Hapana, hapana, sio kwa ajili ya ndoa.
Ndio.
Ndoa yenyewe ilinikuta mimi naimbaga, so haiwezi ikasababisha mimi niache. Na mwanandoa mwenzangu pia naye ni mwimbaji, kwa hiyo haijazuia chochote.
Basi. Okay, tunashukuru sana kwa muda wako ndugu James Yanguvu. Nafikiri mashabiki wako watakusikiliza na wataweza kuelewa, na umesema kwamba kuna uwezekano wa kupata bonus ya wimbo mwingine.
Yes.
Okay, basi wewe ongea na mashabiki wako ambao wanakusikiliza kupitia Masifa Entertainment kuhusu haya ambayo tunauliza hapa kuhusu kazi hizi, na unawaambia kitu cha chochote kuhusu kazi zako.
Yeah, mashabiki wangu tu waikae tayari, hii miezi inayobakia nitaachia yani bandika bandua, itakuwa bandika bandua, bandika bandua. Yeah, weka tu kwenye mkaa wa kusubiri, wazidi kusubscribe, kucomment, kulike kwenye YouTube channel yangu, na wategemee tu vitu vizuri, watacheza, watafurahi, wataenjoy kama kawaida yangu, watapata zile hit song.
Ndio. Ndio. Wow.
Nafikiri katika mwisho wa mwaka ndo navyofanyaga fanyaga sana.
Ndio.
Mwaka sitakaje mwaka uishe, nataka niende nifunge mwaka ya kama gisi nifanya mwaka uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo nawapa kwanza wengine muda, lakini mwisho wa mwaka naenda kuangusha bomu.
Wow.
Yeah.
Asante. Asante sana sana kwa muda wako mtumishi. Nafikiri mashabiki wako wamekusikiliza na yale maswali yote nafikiri wamesikia majibu. Asante sana kwa muda wako, tunashukuru.
Asante sana. Yeah.
So huyo alikuwa Jems Yanguvu kutoka pale Marekani. Nafikiri wote ambao mlikuwa na maswali mengi kuhusu je, itawezekana zile nyimbo ambazo alituahidi zitatoka mwaka huu? Ndio hivyo amesema kwamba sasa hivi msubiri kwenye miezi 3 kuna vitu vingi ambavyo atakwenda kuvitoa na vikubwa kama alivyosema, na ametuahidi wimbo wa bonus. So sisi hatusemi mengi, tunakwenda kusubiria na sisi tukue hapa hapa Masifa Entertainment. Kila wimbo utakapotoka tutakuwa tunakuletea. Asante, mlikuwa na Papa Masifa kutoka Uingereza.
Byabalanga senge shishile ome. Yelelelelelelele. Mishinga ya nebe yangene ine. Mikenge ya nebe yangene. Miyambo ya nebe yangene ine. Na eme byange ine. No iyanga na nobe. Ocho mini naole. Ifo